Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana, mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV na Lindi FM. Na kusalimu kwa jina takatifu, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa jina langu ninaitwa Mchungaji Albert Sindondwa, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Monduli mjini Arusha, Tanzania. Leo kwa neema ya Mungu nasimama mbele yako na ujumbe mzuri mahususi ambao Bwana amenipa. Bwana amenipa ujumbe huu ambao nauleta kwako. Kichwa cha ujumbe ni kuangusha madhabahu ya Baali na kuijenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Narudia, kichwa cha ujumbe wa leo ni kuangusha madhabahu ya Baali na kujenga upya madhabahu ya Mungu aliye hai, yaani Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Huyo ndiye Mungu aliye hai. Narudia rudia ili uelewe, maana wengine hawaelewi. Wanaabudu miti, wanafikiri huyo ni Mungu. Wanaabudu miti. Mimi nimeshuhudia kabisa watu wanaenda kuabudu miti. Kule ninakotumika Monduli Umasaini, kuna mti unaitwa Orteti. Watu wanaenda kuabudu huo mti. Wakikosa mvua wanaenda huko, wakifikiri huyo Mungu anaweza akawasaidia. Hapana, hapana, hapana. Mungu huyo hana uwezo. Huo mti hauna uwezo wa kusaidia. Huo mti hauna uwezo wa kukusaidia. Narudia kwa msisitizo, huo mti wa Orteti hauna uwezo, ndugu zangu. Nakuletea sasa Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo, ambaye ukimwabudu huyo katika roho na kweli mambo yako yatakaa sawa. Kwani niwaulize wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Sibuka TV, kuna mtu anapenda mambo yake yakae vibaya? Basi kama unataka mambo yako yakae vizuri, na kuletea Mungu wa kweli, Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Mara nyingine uliabudu kwa kutokujua. Leo nataka nilete elimu kwako hii, hata kama ni mara ya kwanza. Sikiliza, usikwazike, usiondoke kwenye televisheni yako. Endelea kufuatilia, usifunge redio yako. Endelea kufuatilia ili upate baraka. Huyu Mungu ndiye anayebariki. Huyu Mungu ndiye aliyembariki baba yetu wa imani Ibrahimu. Huyu Mungu ndiye anayebariki hata sasa. Hata mimi niliyesimama mbele yako ninadiriki kusema huyu Mungu ndiye aliyenibariki. Aliyenibariki afya, aliyenibariki afya mpaka nikasimama mbele yako ni huyu Mungu. Ambaye amekupa pumzi ni huyu Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Sasa kuna miungu ambayo haipaswi mwanadamu aiabudu. Maana Mungu hataki tuiabudu miungu iliyotengenezwa na wanadamu. Mungu hataki tuwategemee wanadamu. Biblia inaweka wazi kabisa kwamba amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu, anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Huyo mtu amelaaniwa. Na kama unategemea wanadamu, labda ulikuwa ujui, leo nakuambia, ukitegemea waganga wa kienyeji uko kwenye laana. Ukitegemea miungu kana kwamba inaweza kukusaidia, uko kwenye laana. Tufungue kwenye utangulizi wetu, tufungue kitabu cha Yeremia sura ya 17.
kuanzia mstari wa 5 hadi ule wa 8. Bwana asema hivi, Yeremia nabii sura ile ya 17 mstari ule wa 5 hadi ule wa 8. Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule anayemtegemea mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana. Maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame, katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu. Mstari wa 7, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hali ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Haleluya! Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, haleluya. Nataka nikuambie, ukimtegemea mwanadamu uko kwenye laana. Sasa tutafungua Biblia zetu leo kuiangusha madhabahu ya Baali na kuijenga madhabahu ya Mungu aliye hai. Mungu yani wa kweli. Na nitafafanua mabaali ni wakina nani na maashera ni wakina nani. Nisikilize kwa makini, naenda taratibu nielewe. Kitabu kile cha Waamuzi sura ya 6 kuanzia mstari wa 25 hadi ule wa 31. Nasoma pole pole ili unielewe. Kama una Biblia yako fuatana nami, utakuwa umefanya vizuri. Najua unapofuatana na mhubiri kuna jambo litazaliwa kwako. Na hata kama ni mgonjwa, nimeona hata kwenye ibada, tunapokuwa kwenye ibada, wale ambao wanafuatana na mhubiri akisema tufungue kitabu mahali fulani, anafungua, anaandika, wanapokea kwa asilimia zote, wanapokea. Lakini wale ambao tunasema tufungue kitabu, yeye hana haja ya kujishughulisha, anarudi hivyo hivyo. Na mimi napenda usipoteze muda bure, kwa sababu umetoa muda wako, umefanya vizuri, umekaa unasikiliza, umeacha shughuli zingine, Umewaambia na majirani na ndugu na jamaa kwamba kipindi cha Kimbilia kwa Yesu kiko hewani. Umefanya vizuri, mtu wa Mungu, nikupongeze kwa hilo. Endelea kunifuatilia sasa. Kitabu cha Waamuzi sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 25 hadi wa 31. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu nayo, ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ng'ombe hii kwa taratibu zake, ukamtwae yule ng'ombe wa pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Sikiliza kwa makini nitakapokuwa nafafanua juu ya miungu ya Baali ilikuwa ya aina gani. Hapa nasema kwa kuni za ile Ashera uliyoikata. Ndipo Gideon akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi. Gideon akatoa watu 10 miongoni mwa watumishi wake, akafanya kama Bwana alivyomwambia. Lakini ikawa kwa sababu aliwaogopa watu wa nyumba ya baba yake na watu wa mji, hakuweza kuyatenda hayo wakati wa mchana, basi aliyatenda usiku. Mstari wa 28, hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama, madhabahu ya Baali imebomolewa.
Hapo nafikiri ungemshangilia Bwana. Madhabahu ya Baali imebomolewa. Madhabahu ya Baali imebomolewa, na ile Ashera iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Wakaambiana, ni nani aliyetenda jambo hili? Hata walipotafuta habari na kuuliza, wakasema Gideon mwana wa Yoashi ndiye aliyetenda jambo hili. Ndipo watu wa mji wakamwambia Yoashi, mlete mwanao afe, kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo. Yoashi akawaambia watu wote waliokuwa wakishindana naye, je, mtamtetea Baali au mtamwokoa ninyi? Yeye atakayemtetea na auawe hivi asubuhi. Kama yeye ni Mungu na ajitetee nafsi yake, kwa sababu mtu mmoja ameibomoa madhabahu yake. Mtu mmoja tu ameibomoa madhabahu yake. Huyu baba yake na Gideon alikuwa anaabudu hiyo miungu na alikuwa yuko kipaumbele na ni kiongozi, yuko mstari wa mbele kuitumikia hiyo miungu. Mungu alipokuwa anamtaka Gideon awe mwamuzi wa Israeli, awaokoe Israeli na mikono ya Wamidian, ilibidi ampe kazi ya kwenda kuibomoa hiyo miungu, kuiangusha madhabahu ya Baali. Sikiliza, madhabahu ya Baali. Baali alikuwa aina ya mungu aliyeabudiwa na watu wa Kanani na nchi za Tiro na Sidoni, walikuwa wanamwabudu huyo Baali. Alitukuzwa sana na alipata umaarufu mkubwa. Huyo mungu Baali ni mungu wa Wasidoni, ni mungu wa huko wa Sidoni na wa Tiro. Kama tunavyokumbuka, Ahabu alioa mwanamke mmoja anaitwa Yezebeli, mtoto wa mfalme wa huko Sidoni. Yezebeli alileta hali ya hewa mbaya katika taifa la Israeli. Waliabudu miungu, hata Waisraeli wakageuka wakamwacha Mungu, wakaabudu hiyo miungu ya Baali. Kwa kifupi, Mungu Baali ni sanamu. Mungu Baali. Na huyu ambaye tumesikia Ashera. Ashera ni kama mke wa Baali. Baali kwa jina lingine alitukuzwa, aliitwa El, maana yake Mungu, lakini sio Mungu wa herufi kubwa, Mungu mdogo, miungu hiyo. Alikuwa anatukuzwa, anaheshimiwa, na alijinasibu kwamba yeye ni Mungu wa rutuba na Mungu wa uzazi. Kwa hiyo tunaposema Mungu Baali na Mungu Ashera na Maashera, Maashera alikuwa ni Mungu mke. Ashera alikuwa ni Mungu mke, au Ashera au Ashtoreth. Mungu ni jina moja tu, Ashera, Maashera au Maashtoreth ni Mungu mke ambaye alikuwa anafuata baada ya Baali. Kwa hiyo wataalamu wa maandiko wamesema huyu alikuwa Mungu mke, mke wa Baali. Kwa hiyo wote hao walikuwa wanaabudiwa, wanatolewa sadaka. Watu wakikosa uzao wanaenda kuiabudu hii miungu, kama nilivyotangulia kusema kwenye utangulizi. Hata kule kwetu Masaini watu wanaenda kwenye huo mti unaitwa Olteti, wanaenda kuomba uzazi huko, kuomba mvua huko. Kule wana mungu mwingine anaitwa Mungu mweusi, Mungu jiwe, ambaye wanamchimbia katikati ya boma au katikati ya eneo la nyumba yake mbele, wanamchimbia katikati, na huyu Mungu anaabudiwa, wanampelekea na sadaka za maziwa.
Ni ajabu sana. Mwanadamu ni ajabu sana. Wanamwabudu huyo Mungu. Na ndivyo walivyokuwa wanaabudu. Wanaabudu hiyo miungu. Tafsiri ya Baali maana yake Bwana, lakini Bwana wa herufi ndogo. Na aliaminika kama Mungu wa rutuba na uzao. Mungu Baali aliabudiwa sana na mataifa. Lakini ulifika wakati hata Wanaisraeli wakaanza kumwabudu. Wana wa Israeli walianza kumwabudu Baali kwa mara ya kwanza katika kipindi cha Waamuzi. Wakaanza kumwabudu. Wakaanza kumwabudu. Tukisoma kitabu cha Waamuzi sura ile ya 2 mstari wa 11 mpaka ule wa 13, wana wa Israeli walifanya yaliyokuwa ni maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakawatumikia Mabaali, wakamwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyewaleta kutoka katika nchi ya Misri. Wakafuata miungu mingine, baadhi ya miungu ya watu wale waliokaa karibu nao pande zote, wakajinamisha mbele zao, wakamkasirisha Bwana. Bwana akaghadhibika, wakamwacha Bwana, wakamtumikia Baali na Maashtoreth, kama nilivyofafanua Maashera. Sasa huyu Mungu Ashera, Maashera, alikuwa ni mungu mke ambaye alikuwa na mfano wa mti uliochongwa vizuri. Ndio maana Gideon aliambiwa aikate kate Maashera na kuni zake ateketeze, maana ni mungu wa miti. Alichongwa huyo Ashera. Lakini kwa nini Mungu hataki? Mungu ni mtakatifu na hataki maovu, hataki kuabudu kitu kingine. Kwa hiyo Maashera wakaharibiwa. Sasa Mungu akamwambia Gideon, ili uwaokoe na kuwakomboa Israeli. Waliteseka Israeli kwa muda wa miaka 7 kwa sababu walimwacha Bwana na kuabudu miungu mingine. Ili wawe salama, wende ukaiangushe madhabahu ya baba yako, ukaikate kate na Maashera. Gideon alipoambiwa, alichukua watumishi 10. Bila shaka alichukua wapendwa 10 waliookoka vizuri, akaondoka nao. Gideon hakufanya kazi hii mchana kwa sababu mchana ilikuwa ni hatari kwake. Aliingia usiku, akaikatakata Maashera, akaharibu Mabaali. Asubuhi wanapowahi kwenda kumwabudu Baali wao, akiongoza yule baba yake Yoashi, wakakuta Baali amevunjwa vunja, madhabahu yake imeharibiwa. Leo madhabahu ya shetani inaharibiwa. Leo kazi za ibilisi zinaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Siku ya leo ni siku ya kuangusha madhabahu ya Baali. Mimi sijui ni madhabahu gani inayokusumbua. Je, ni madhabahu ya Mungu wa Ibrahimu na Isaka uko nayo, au kuna madhabahu inayokusumbua ya miungu? Na leo lazima hiyo madhabahu ya miungu ianguke chini, ainuliwe Mungu aliye juu. Mungu wetu ni mstaarabu. Mungu wetu ana heshima kubwa. Mungu wetu ni mtakatifu. Najisikia fahari kumnena Yesu. Kuna wakati kwenye maombi yangu nilikuwa namshukuru Mungu kwa kuniokoa, kunitime. Alinifanyia timing, Nikiwa bado kijana mdogo kabisa, kaniokoa. Nilikaa na tafakari, nikawa namshukuru Mungu kwa sababu amenitendea. Asingekuwa huyu Yesu ningekuwa wapi? Nikawa na shukuru namna hii. Yawezekana na wewe unaweza ukamshukuru Mungu, ndugu yangu uliyeokoka. Nikasema, Mungu nakushukuru. Nakushukuru sana. Unajua jambo hili mara nyingine sio wengi wanaweza wakashukuru. Wanaona tu ni haki yake aliokoka basi. Kuna umuhimu wa kumshukuru Mungu kwa kukuokoa. Mwenzangu Mwebrania mwenzangu, nafikiri unanielewa. Kuna umuhimu wa kumshukuru Mungu. Kuna umuhimu, ndio maana unatakiwa uwaheshimu baba zako wa kiroho na wa kimwili ambao walikuhubiri ukaokoka. Usiwasahau, wakumbuke, waombee, ombea mwisho wao uwe wa heri. Sio kazi ndogo. Ombea waliokuombea wokovu, waliokuhubiri, waliokufundisha neno la Mungu. Usiinuke kinyume nao. Usiinuke kinyume na mchungaji wako. Usiinuke kinyume na kiongozi wako. Unajitakia rana, kwa sababu hao wamekuhubiri, wamekufundisha neno. Ndio maana tuna ujasiri wa kuwaita baba. Baba. Mimi huwa nikiona hata watumishi wa Mungu ambao wana vituko vituko, nafuatilia baba zao wa kiroho. Baba, mimi nikawa namshukuru Mungu kwanza kabisa kwa kunipa wazazi wa kimwili ambao walimpenda Mungu, walinifundisha neno la Mungu, walinipeleka kwenye shule ya Jumapili ya watoto kwenye kanisa letu la EAGT tunaita Chipukizi wa Injili. Nami naomba wazazi tuwawaishe watoto kwenye vipindi vya shule ya Jumapili, Sunday school. Waisha, maana na mimi nilitokea huko, ni zao la Chipukizi wa Injili, CWI. CWI. Nikalelewa huko miaka hiyo ya zamani. Namkumbuka hata mwalimu wangu wa CWI. Nampenda Yesu. Namkumbuka. Na tulipokuwa kwenye mkutano mkuu wa uchaguzi Dodoma, nikaonana naye mwalimu wangu wa CWI wa wakati ule, miaka ya 80 na sisi tukafundishwa miaka ya 78 hiyo miaka mpaka ya 80 na sisi tulikuwa tunafundishwa mpaka unakuwa mtu mzima unaelewa. Na namshukuru. Kwa hiyo nikawa nimekaa namshukuru Mungu sana kwa kuniokoa. Kwa hiyo wazazi walituhimiza kwenda shule ya Jumapili ya watoto. Tulikuwa na darasa letu, sio kama darasa limejengwa, hapana, uwanjani tu, lakini tunasikiliza kwa makini kwenye mti mmoja, kwenye kivuli. Tunakaa hapo, tunasikiliza neno la Mungu linaingia. Yule mwalimu alituambia, unapomfinya mwenzako ni dhambi, unapofanya uzinzi. Sasa watoto wadogo hatujui uzinzi maana yake nini. Akawa anafafanua kwa kina. Kijana wa kiume huruhusiwi kumshika binti mkacheza wawili, acha, ni dhambi. Kwa hiyo tulijua hilo mapema mpaka naenda shule ya msingi, ninajua kabisa dhambi baya, na dhambi hii haitakiwi kuifumbia macho, lazima wachungaji tuikemee, maana inawapeleka watu jehanamu, dhambi ya uasherati na uzinzi. Wengine ni waimba kwaya wanasimama ni wazinzi, wengine wako makanisa kwenye nyumba za ibada ni wazinzi. Tukemee hii dhambi, tuidharau.
Lirishe kwa jina la Yesu, ishindwe. Miungu hiyo ya Ashera ivunjwe vunjwe, madhabahu ya Baali ibomolewe. Shetani asiruhusiwe kuingia kanisani. Tusimruhusu shetani alete mambo yake kwenye nyumba ya Mungu. Tusimamie kwa jina la Yesu. Na mimi namwomba Mungu anipe neema ya kukataa na kukataa na kukataa mambo ya kidunia yasiingie kwenye nyumba ya Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Nikapiga magoti naomba, nasema Mungu nashukuru. Kwanza la kwanza na kushukuru kwa mimi kuniokoa, kunipa wazazi wazuri ambao walinipeleka kwenye shule ya Jumapili ya watoto, na nikakulia kwenye wokovu huo, na nikafunzwa, nikalelewa, nikakujua wewe Mungu. Jambo la kwanza nilikuwa namshukuru Mungu kwa kuangukia kwenye imani iliyo sahihi, imani ya uhakika. Nikasema Mungu nakushukuru, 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 nakushukuru. Wamama, Mungu awabariki. Wamama na wapa asilimia nyingi ni walezi wazuri. Naomba mama usizembee kulea mtoto wako, kumpeleka kwenye shule ya Jumapili CWI. Ajifunze neno la Mungu. Ajifunze neno la Mungu. Ajifunze neno la Mungu. Aendelee kukulia wokovu. Atakuwa mhubiri mzuri. Kwa hiyo ndugu zangu, neno la Mungu ni nguvu ya ajabu iliyoingia ndani ya moyo wangu. Na hili neno la Mungu limekaa kwangu. Neno hili nalipenda. Neno la ushuhuda wa kumshuhudia Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yangu limekaa kwangu. Nampenda Yesu. Nina ujasiri wa kunena habari zake. Na mimi nakuletea ujumbe huu wa kuangusha mabali, kuivunja vunja maashera na kuijenga madhabahu ya Mungu aliye mtakatifu aliye hai. Nataka nikuambie, labda hujui Baali alikuwa na hasara gani na haya maashera yana hasara gani. Mapepo yanapotawala nchi, yanapotawala eneo, yanapotawala kijiji, yanapomiliki mji, mapepo, yani wachawi wanapomiliki mji, mji hauwezi kufanikiwa hata siku moja. Kutakuwa na vilio kwa watu na mateso kwa watu na maumivu kwa watu, kwa sababu huyo mtawala hana huruma. Shetani hana huruma. Nasema hivi, shetani hana huruma. Shetani hana huruma na maisha yako. Shetani anapotawala kwenye eneo husika hana huruma. Atakutesa kwa vyovyote. Utafungua mradi labda wa kufuga kuku, watakufa. Yote hiyo ni hila za shetani. Utaenda una afya nzuri, ataharibu afya yako. Tusome kitabu cha Yohana 10 mstari wa 10. Anasema hivi, mstari wa 10, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mwivi ni shetani. Unategemea eneo ambalo wanategemea waganga na uchawi, kuna maendeleo? Hakuna maendeleo. Lazima injili ya kweli ipite mahali hapo, miungu ile iharibiwe, kazi za shetani ziharibiwe, ndipo utaanza kuona maendeleo. Tulienda kuhubiri kijiji kimoja. Sio vizuri kutaja miji ya watu, lakini niseme tu kijiji kimoja mahali fulani. Tukakuta katika kijiji hicho watu ni maskini mno. Watu wameridhika na ule umaskini. Na nyumba za bati nilihesabu katika kijiji kile, maana tulikuwa tunazunguka nyumba kwa nyumba, ni kama nyumba tatu ndo niliziona.
Nyumba zote za majani, za nyasi. Tukaendelea kuhojiana na watu wa kijijini pale, wakati tunapeleka habari njema za Yesu Kristo. Kuna shida gani katika kijiji hiki? Wanasema hatuna shida. Mwingine akaniacha hoi kabisa, akasema sina shida, nina mbuzi wawili, mimi ni tajiri. Ameridhika na maisha yale. Kumbe kuna roho ya uchawi inatembea. Mtu mmoja akaufungua moyo wake, akasema hapa kijijini tunaogopa kujenga nyumba za bati kwa sababu ukijenga unakufa, unauawa, unarogwa. Ndio maana nimesema mahali ambapo kuna miungu, kuna mabali, kuna maashera, hapana maendeleo. Ijapo watu wanaweza wakapapalika, lakini hapana maendeleo. Fanya utafiti. Mahali ambapo Mungu wa kweli hayupo, hapana maendeleo. Mahali ambapo watu wamemkataa Mungu, hapana maendeleo. Nchi yoyote iliyomkataa Mungu haiwezi kufanikiwa. Mahali popote ambapo hapana Mungu wa kweli, hapana maendeleo. Watu wanaabudu miungu, watu wanatambika, watu wanatoa sadaka kwenye miungu, wamemwacha Mungu. Watu wanatoa kafara ili wapate utajiri. Hakuna utajiri huo. Hizo ni mbwembwe za shetani. Shetani hajawahi kumbariki mtu. Hata kama utaona unafanikiwa, angalia masharti aliyokupa, wala huna hata hamu, hata furaha ya kufaidi mali zako. Mwana mmoja alipewa masharti magumu, akaambiwa ukitaka mali yako isiishe, usivae viatu, unavaa marapa. Kwa hiyo tajiri anavaa marapa, anaenda kupanda ndege amevaa marapa. Watu wakaanza kumjaji, wakaanza kumfuatilia, kwa nini anavaa marapa? Je, ana tatizo kwenye miguu? Hana, ila amepewa masharti na hiyo miungu. Miungu hiyo inatesa. Mwingine alipewa masharti, mguu mmoja kwenye viatu asivae socks, kwa hiyo avae socks moja. Kwa hiyo anavaa socks moja, mguu mwingine hauna socks. Mwingine aliambiwa asilale kwenye godoro, alale chini kwenye ngozi, kwenye ngozi, alalie ngozi. Hayo ni masharti ya shetani Ibilisi, na mwisho wake ni mauti. Huna furaha unayetegemea waganga wa Kenya, hakuna furaha huko. Unayetegemea miungu yako, na siku moja itakugeuka, itakumaliza. Unayetegemea majini, umefuga majini unayategemea, yatakugeuka, yatakugeuka. Maana shetani hata siku moja hajawahi leta furaha kwa mwanadamu. Ndio maana nimesoma Yohana 10:10, mwivi haji ila chinje na kuharibu na kuangamiza. Lakini Yesu ninayekuletea katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu, yeye alikuja ili uwe na uzima kisha uwe na tele. Leo uwe na uzima kisha uwe na tele, na kuletea uzima. Neno la Mungu ni uzima, neno la Mungu ni afya yako. Ukimpokea Yesu, shetani atahama kwako, ataondoka kwako, atakuachia. Maana huyo sio baba yako, huyo sio baba yako. Nilimpenda mwanaume mmoja, kijana mmoja wa kiume, wakati tunamwambia habari za Yesu, akasikiliza kwa makini na akapokea moyo wake. Unajua, unapomwambia mtu habari za Yesu, unagundua tu kwamba huyu ametega sikio, anasikia. Tukamwambia uzuri wa Yesu, maana Bwana ametupa kazi hii. Tuna uwezo wa kumwelezea Yesu A to Z, kueleza uzuri wake, kueleza wema wake, kueleza fadhili zake, kueleza jinsi alivyo mwema, anavyokupenda.
Tuna uwezo wa kueleza kuzaliwa kwake. Alikuja duniani kufanya nini? Tuna uwezo wa kueleza kwamba alikuja duniani kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Alikuja, mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za shetani. Huyo ndiye namleta kwako mpendwa mtazamaji wa Sibuka TV katika kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu. Huyo ndiye namleta kwako, alidhihirishwa azivunje kazi za shetani. Nami nimekuja kwako, ngome za shetani, madhabahu ya Ibilisi, madhabahu ya Baali lazima iangushwe kwa jina la Yesu. Imekuchelewesha, huo uchawi umekuchelewesha, hayo mambo ya dunia yamekuchelewesha, hayo mambo ya ulimwengu yamekuchelewesha. Leo nakuambia hivi, ukitaka Bwana aonekane juu yako, angusha hiyo madhabahu uliyoing'ang'ania. Angusha, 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 idondoke kwa jina la Yesu. Angusha, angusha hiyo madhabahu, angusha huo uchawi, angusha huo ulevi. Huyo kijana akasema, shetani sikutaki, wakati namuongoza sala ya toba, sikutaki. Akaongezea na maneno yake akasema, kwanza wewe sio baba yangu, toka kwangu, toka kwangu. Lazima uwe na hasira na shetani. Kwani shetani ni baba yako? Unamng'ang'ania shetani, unang'ang'ania mambo yake ya nini? Umeng'ang'ania ulevi, umeng'ang'ania uzinzi, umeng'ang'ania uchawi, utakusaidia nini? Kila itwapo leo mambo yako yanakuwa mabaya. Unazunguka kwa waganga wa kienyeji, eh? Unazunguka kwenye maombezi. Na sasa hivi wapo watu waongo. Waswahili wanasema kwenye msafara wa mamba na kenge wamo. Wapo waongo wanakuambia kalete na udongo, unaleta. Unaleta. Manabii wa uongo. Manabii wa uongo wanataja mambo mengi mengi. Wameacha kulitaja jina la Yesu. Jina la Yesu lina nguvu. Unazunguka, unazunguka. Mtu mmoja kaja akasema, nimezunguka sana sana. Nimeanza na waganga wa kienyeji, sijapona. Nimeenda kwenye maombezi, nimezunguka, nimeambiwa kalete hiki, kalete hiki, kalete hiki, kalete hiki. Nikasema wale hawana tofauti na hao waganga wa kienyeji. Kalete hiki, kalete hiki, kalete hiki. Wapi Yesu uliwahi sikia anasema kalete hiki, kalete hiki, kalete hiki? Yesu anaponya bure. Au hujasoma? Yesu anaponya bure, Injili ya Mathayo. Najua tunahubiri wakati ambao watu wameharibika sana sana. Kwa hiyo ndio maana tunasoma soma maandiko mengi, kwa sababu tunahubiri kipindi cha hatari ambacho watu wengi wameharibika. Uharibifu ni mwingi, uko kiwango cha juu, na kwa bahati mbaya watu wanapenda uongo kuliko ukweli. Lakini nakuombea liamini neno hili. Mathayo sura ya 10 mstari ule wa 8 anasema pozeni wagonjwa. Haya ni maagizo ya Yesu. Yaani ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Toeni bure. Lakini katika Marko, Marko na kufundisha ili uelewe vizuri. Marko sura ile ya 16 mstari wa 15. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, Watasema kwa lugha mpya, maana yake watajazwa Roho Mtakatifu. Watashika nyoka. Hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa jina langu. Yesu anasema kwa jina langu. Tumepewa jina la Yesu tutoe pepo, magonjwa kwa jina la Yesu. Wagonjwa wanapona. Umefundishwa wapi kuwatesa watu, kuwatumikisha? Kina akasema kalete majani nitayageuza kuwa ya upako. Nani alikuambia? Hayo ni mambo ambayo yanaudhi. Lakini Yesu akuleta injili hiyo. Fundisho la Yesu ni kuwaleta watu wawe salama. Na mimi nakuombea uwe salama, nakuombea uwe huru, ufunguliwe uwe salama. Kwa hiyo hii miungu ya Baali ilitesa watu. Watu walitumikia. Kwa bahati mbaya sana hata Waisraeli wakaenda wakaitumikia miungu ya Baali, Maashera, Maashtoreth, miungu wakidai ya kwamba ni miungu inayoweza kuwasaidia kwenye shida zao. Wanapokosa mazao, wanadhani ya kwamba hiyo miungu inaweza kuleta rutuba kwenye ardhi. Nani aliyekuambia? Nani alikuambia mganga wa kienyeji anaweza kurutubisha ardhi? Ardhi ni ya Mungu. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ana uwezo wa kukubariki, ana uwezo wa kukuponya, na ukiingia ndani yake utakuwa salama, wala usidanganyike. Hakuna mwanadamu yoyote. Ndio maana kwenye utangulizi nimesema amelaaniwa mtu yoyote anayemtegemea mwanadamu, anayemfanya mwanadamu kuwa kinga yake, na huku moyoni mwake amemwacha Bwana. Unamwacha Bwana mapema, unamwacha Bwana kabisa. Wewe unajua kabisa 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 hata pumzi ulionayo sio ya kwako. Unamwacha aliyekuumba, unaenda kuitumikia miungu, unaamini waganga wa kienyeji, unaenda kwenye mizimu. Umemwacha Mungu anayekutunza, Mungu anayekupa mvua, Mungu anayelinda watoto wako. Umemwacha, umegeukia miungu. Israeli walipomwacha Bwana, Bwana aliwaacha, wakateseka miaka 7, Wamidiani waliwatumikisha. Akainuka Gideon akapewa maelekezo ya kuivunja miungu. Nataka tuwe na muda sasa wa kurejea kwa Mungu wetu, na miungu yote iharibiwe kwa jina la Yesu. Unajua mabali wako wanaokuzunguka, unajua wengine ni mawazo mabaya, unamwazia mwenzako mabaya, wala umwazii mema. Unawaza kuiba, unawaza kufanya zinaa. Hiyo ni mateso, miungu inakutumikisha. Ukipata tatizo wala huwazi juu ya Mungu aliyekuumba, unawaza nitapata wapi mganga wa kienyeji. Umepotoka ndugu yangu, rudi kwa Yesu. Ndio maana kipindi kinaitwa Kimbilia kwa Yesu. Yesu atakuokoa, Yesu atakuponya. Yule Baali kwa kifupi aliangushwa na mtumishi wa Mungu Gideon, na maashera yakakatwa katwa. Ibada za miungu wa Baali zikaishia hapo kipindi hicho. Wakati Mungu anataka kuwasaidia watu wake, lazima miungu iharibiwe kwa jina la Yesu. Mungu akamtumia Gideon akawapiga wa Midiani, Israeli wakawa salama. Ni maombi yangu uwe salama. Madhabahu ya Baali lazima ivunjwe vunjwe. Mambo ya uongo, uasherati, uzinzi, uoga, mambo machafu yasiyofaa uyakatae. Miungu, kwenda kwenye mitambiko, matambiko, acha. Acha, acha kutegemea miungu. Tegemee Mungu na umwabudu. Nataka niombe na wewe ambaye uko tayari kumpa Yesu maisha yako.
Ni saa nzuri na wakati mzuri. Utakuwa umefanya jambo la maana sana na muda wako utakuwa umeutumia vizuri kama utachukua maamuzi ya kuokoka na kumpa Yesu maisha yako. Nami nakuombea. Rudia maneno haya nyuma yangu, wewe ambaye unamhitaji Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimegundua nilikuwa mbali na neema yako. Sasa narejea kwako. Naomba unisamehe maovu yote niliyoyafanya, ninayoyakumbuka na nisiyoyakumbuka. Naomba liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima kuanzia leo. Nikiwa na akili timamu, natamka kwa kinywa changu kwamba nimeokoka. Asante Yesu kwa kuniokoa. Wakati umetulia, wewe uliokoka na uliyefuatisha sala hii ya toba na kuombea, na wewe uliye mgonjwa na kuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, neno lako linasema ulidhihirishwa ili uzivunje kazi za shetani. Kila nguvu za giza na madhabahu zote za Baali na maashera na miundombinu yote ya mapepo na majini tunaivunja na kuiangusha. Tunasimamisha madhabahu yako ndani ya mpendwa huyu ambaye amekiri sala hii ya toba. Umesema saa inakuja waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, maana Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Naomba neema yako sasa juu ya msikilizaji na mtazamaji wa Sibuka TV ambaye amekiri sala hii ya wokovu ya toba. Neema yako imfunike katika jina la Yesu. Uliye mgonjwa sasa, weka mkono mahali unapoumwa, na kama una shida yoyote, weka mkono wako kwenye kifua chako, kwenye moyo wako. Baba, katika jina la Yesu, umetupa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka na kila hila za shetani na mipango yote ya giza haina mamlaka. Magonjwa na mateso, na kuamuru adui, toka magonjwa, toka, mwachie mama huyu, achia kijana huyu, achia binti huyu. Mateso, presha ya kupanda na kushuka, uvimbe tumboni, mateso ya giza ya shetani, magonjwa yote ya sukari, magonjwa ya kansa, magonjwa yote na majina yake ninayang'oa kwa jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu, na kuombea uzima kwa jina la Yesu. Uwe salama katika jina la Yesu. Amen. Pendwa mtazamaji na msikilizaji wa Sibuka TV, na kushukuru sana kwa kufuatilia kipindi hiki cha Kimbilia kwa Yesu. Mimi ni ndugu yako Mchungaji Albert Sindondwa, mchungaji wa kanisa la EAGT Monduli mjini Arusha, Tanzania. Nikupongeze wewe uliyeokoka. Wewe uliokoka, Mungu akubariki. Endelea na kumpenda Yesu. Tafuta kanisa zuri la kiroho lililo karibu na wewe. Endelea kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Namba zangu za simu 0755419510 zitapita chini ya runinga yako, na ukiwa na swali lolote utauliza, na Mungu wa mbinguni akubariki. Amen.
Sibuka TV,